Na mtazamaji, watumizi au waraibu wa shisha ambayo imepigwa marufuku wamefika katika Mahakama Kuu ili kuweza kupinga hatua hiyo ambayo ilitolewa ama marufuku hiyo ambayo ilitolewa na waziri wa afya. Na sasa tunaungana na mwenzangu Mark Namaswa ili aweze kutufahamisha kile ambacho kinaendelea.
Naam, Kilobi, kwa sasa tuko kwenye mahakama ya Milimani ambapo wafanyabiashara wanaohusika na biashara ya shisha, mauzo ya huduma za shisha wamefika hapa na wakili wao wakitaka mahakama itoe agizo ama la kusitisha marufuku dhidi ya matumizi na mauzo ya shisha. Tukikumbuka matukio ya pale jana ambapo nakala ya taarifa iliyochapishwa kwenye gazeti rasmi la kitaifa ikiharamisha mauzo na matumizi ya shisha imekuwa ikitembea mitandaoni na hadi sasa bado tunaita kwa kimombo trends, bado watu wengi wanazungumzia suala la kuharamishwa kwa shisha, wengine wakisema biashara hiyo ikiharamishwa itakuwa imewakatiza ama imekatiza kitega uchumi chao. Na hivi leo basi muungano wa wafanyabiashara wanaohusika na biashara ya shisha wamefika hapa wakitaka kuwasilisha ombi la awali ili wapate nafasi ya kuwakilisha ama kuwasilisha ombi rasmi kwa mahakama ili iweze kusitisha ama kukomesha kwa kifupi marufuku dhidi ya biashara ya shisha. Wanasema biashara hiyo inawaajiri wengi wa vijana. Watu wengi ambao wanahusika katika biashara ya shisha ni vijana, na wanasema kwamba haitakuwa haki ikizingatiwa kwamba taifa hili lina tatizo kuu la ukosefu wa ajira na kwamba marufuku hiyo ikianza kufanya kazi basi vijana wengi watakosa ajira na mambo ya kuhusu ama swala la ajira kwa vijana litakuwa linaendelea kuwa, hali inaendelea kuwa mbaya zaidi. Kwako Kilobi.
Asante sana mwenzangu Namaswa, na basi tutaweza kurejea kwake mtazamaji na tutaweza kutupa taarifa zaidi kuhusiana na jinsi mambo yatakavyokuwa ama jinsi mambo yatakavyokwenda kuhusiana na taarifa hii. Na basi mtazamaji, tunakomea hapa kwa taarifa zetu za leo mashinani. Jina langu ni Mary Kilobi na kutakia mchana mwema.